Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi bwana ni PinkLion, Simba wa Pinki, lakini pia unaweza kuniita vyovyote vile ambavyo unaweza kuniita, lakini hakikisha tu kwamba unaita Lion, lakini pia Pinki. So bwana, ili uwe wa kwanza kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kufunguka na hapa ni kama vile ameweza kuwaambia watu wale ambao wanahisi kabisa baada ya kuwa na mahusiano na mpenzi wake mpya, na watu wakiamini kabisa kwamba kwa sasa hivi Zari the Boss Lady atakuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa wanamhate sana Diamond Platnumz Simba. So baada ya watu kuthink vitu kama hivyo hapo, Zari the Boss Lady aliweza kuweka picha yake, lakini pia na kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: "I don't have time to hate anyone", ikimaanisha kwamba yeye hana time ya kuweza kumkasirikia ama kumchukia mtu yoyote. "I either love you or I don't care at all." So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameweza kuongea Zari the Boss Lady, na watu wengi sana wakaamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady maneno hayo hapo yatakuwa yamepenetrate moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anajua the way ambavyo Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa wakipata maneno tofauti tofauti kutokana na situation ambayo wapo kati yao wawili. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari kwa sasa hivi atakuwa anamhate sana Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitaka Zari the Boss Lady aweze kuwa na Diamond Platnumz, na pia Zari amekuwa akiaminiwa sana na ikisemekana kwamba yeye amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo basi kisingekuwa kizuri, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz ameshindwa kumtreat well enough Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady akaamua kupeperuka katika mikono ya Diamond Platnumz. Hivyo swala hilo hapo basi Zari the Boss Lady asingeweza kulipenda kabisa, kwa sababu yeye alikuwa akiamini kabisa kwamba mtu ambaye angeweza kumuoa ni Diamond Platnumz, lakini kutokana na ile misunderstanding kati yake yeye na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady ameweza kumove on kwa mtu mwingine. So sasa hivi Zari the Boss Lady yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. So kitu hicho hapo lazima kingeweza kuleta conflict kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na Diamond Platnumz. So unaweza kuona vitu vingi ambavyo vimekuwa vikionekana katika caption za Zari the Boss Lady zilikuwa ama zingekuwa na maana fulani hivi ambayo mtu yoyote ule lazima angekuwa na maana yake na angeweza kusema chochote kutokana na kile kitu ambacho angeweza kuona katika caption za Zari the Boss Lady. So bwana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya binti ambaye anakuwa na huruma sana na anaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Zari pia ni mmoja kati ya watu ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimpenda sana mume wake kutoka maelezo, kwa sababu baada ya kuona kama vile Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimchanganya sana, basi amekuwa akionekana kabisa akideal na akionekana kabisa yupo katika penzi lake na hataki ugomvi wowote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimgeia respect kubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari siku zote anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wana mambo yake na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumuingilia katika penzi ambalo ameamua kulizama. So bwana, Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao hawaishiwi ku make headline kutokana na vile ambavyo tu yeye amekuwa akiishi katika lifestyle yake ile ya kifahari sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye hajulikani kuweza kufuatiliwa kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akijulikana. So bwana Zari anazidi kusema vitu vingi tofauti tofauti kutokana na life yake, na hivyo ndivyo ambavyo Zari siku zote amekuwa akifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimhate sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, lakini Zari amekuwa akistrict sana katika Vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya na amekuwa hataki kabisa ile minong'ono ama vitu ambavyo watu wengine wangeweza kutaka yeye afanye, bali yeye amekuwa akizingatia zile situation zake, lakini pia zile way zake, bila kujali nani atasema nani wala nani atasema kitu gani, bali yeye ameendelea kuwa katika misingi ambayo ni imara sana na ambayo ingemfanya yeye awe Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So Zari anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smartly, lakini pia wana very confidence enough, na ndio maana Zari anakuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa akipendwa sana na watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajawa Zari the Boss Lady kwa sababu tu from nowhere, but ni vile vitu ambavyo Zari amekuwa akijiwekea, lakini na ile misingi imara ambayo amekuwa akijiwekea katika maisha yake ndio ambayo inamfanya kuwa imara na madhubuti tosha sana katika maisha yake. So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahendo wanaye, lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake, na huyo ndo Zari the Boss Lady. Na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli, usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kile kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, lakini pia na kuweza kusema kwa chochote kitu kile. Lakini pia bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana, sisi tunakupenda sana na karibu tena katika media yako hii hapa.